Tanzania leo italazimika kucheza kwa nguvu zote kupata pointi tatu nyeti zitakazoamua hatima yake katika michuano ya Mataifa ya Afrika AFCON itakaporudiana na wenyeji Lesotho kwenye uwanja wa Setsoto mjini Maseru. Lesotho inayokamata mkia katika kundi L baada ya kuambulia pointi mbili tu, nayo imepania kucheza kwa kushambulia kuanzia dakika ya kwanza ili angalau ishinde na kufufua matumaini ya kufuzu kwenda Cameroon kwenye fainali hizo mwakani. Uganda imeshafuzu kutoka kundi L ikiwa na pointi 13 baada ya jana kuilaza Cape Verde kwa bao 1-0 katika mchezo uliochezwa mjini Kampala, Uganda, ambao wamefuzu mara mbili mfululizo mwaka 2017 na 2019. Wao pia iliwachukua miaka 40 tangu mwaka 1976 ambapo walifuzu, huku jumla wakifuzu mara nne ambapo ni mwaka 1974, mwaka 1976, 2017 na 2019. Tanzania inashika nafasi ya pili ikiwa na pointi 5 na ushindi dhidi ya Lesotho itaimarisha nafasi yake katika kundi L na hivyo kuna matumaini ya kuungana na Uganda kwenda Cameroon. Cape Verde ambayo ililazwa mabao 2-0 na Tanzania jijini Dar es Salaam ikiwa kulipizwa kisasi baada ya kushinda kwa mabao 3-0 nyumbani mjini Praia baada ya kipigo imebaki na pointi 4. Kama Taifa Stars ikishinda mchezo wao dhidi ya Lesotho itafikisha alama 8 na kufuzu kushiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika kwa mara ya pili, kwani mara ya mwisho kushiriki michuano hiyo ilikuwa mwaka 1980. Matokeo aliyopata Uganda dhidi ya Cape Verde kwa ushindi wa bao 1-0 imeisaidia Taifa Stars kuweka mguu mmoja nchini Cameroon, huku akitakiwa kupambana kuwafunga Lesotho ili wafuzu rasmi katika michuano hiyo. Tanzania iliweka kambi ya takriban siku 10 jijini Johannesburg chini ya kocha Emmanuel Amunike na juzi ilihamia Maseru tayari kwa mchezo huo muhimu. Amunike, nyota wa zamani wa Barcelona na mfungaji wa bao lililoipa Nigeria medali ya dhahabu katika mchezo wa Olympic mwaka 1996, anatarajia upinzani mkali kutoka kwa wenyeji waliolazimisha sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza baina ya timu hizo jijini Dar es Salaam, wageni wakisawazishwa kwa mpira wa adhabu mwishoni mwa mchezo. Hata hivyo, moto ulioonyeshwa na vijana wake katika mechi ya marudiano na Cape Verde utampa faraja ya Taifa Stars kufanya vizuri zaidi dhidi ya wenyeji wao ambao wanashika nafasi ya 149 kwa ubora duniani. Nahodha Mbwana Samatta ambaye alipika bao la kwanza na kufunga la pili dhidi ya Cape Verde leo hata kuwepo uwanjani kutokana na kutumikia adhabu ya kadi tatu za njano alizopata katika mechi zilizopita. Matarajio yote ya Tanzania leo ni kwa Simon Msuva na Shiza Kichuya ambaye huenda akapangwa nafasi ya Gadiel Michael ambaye anaonekana kutoimudu nafasi hiyo ya winga wa kushoto. Kichuya na Msuva atakuwa mbele ya viungo watatu mkongwe Erasto Nyoni na Mudathir Yahya na Himid Mao kama ilivyokuwa katika mchezo na Cape Verde baada ya Mao kupwaya katika mechi ya kwanza na kumlazimisha Amunike kumwongeza Shomari Kapombe kuituliza timu ingawa naye leo hayupo. Kipa Aishi Manula anatarajiwa kulindwa na Aggrey Morris, Kevin Yondani, Hassan Kesi na Abdi Banda, ukuta ambao uliidhibiti safu ya ushambuliaji ya Cape Verde katika mchezo uliopita jijini Dar es Salaam na Stars kuibuka na ushindi uliofufua matumaini ya kufuzu. Lakini kocha wa Lesotho Moses Maliehe alisema ili nchi yake iweze kufuzu ni lazima waishinde Tanzania leo baada ya kulazimisha sare kwenye uwanja wa Azam kwa bao lililofungwa na Tapero Tale. Maliehe amesema wachezaji wa timu yake maarufu kwa jina la Likuena au Mambo watalazimika kuipigania nchi na wamepanga kuishambulia Stars kuanzia mwanzo. Mungu ibariki Taifa Stars, Mungu ibariki Tanzania. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko tunajulikana kama Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.